Hello guys, hello team Senior Dev TV, how are you? Welcome back to Nelly TV Updates. Continue subscribing to my channel if you have not done. Please do so. So my people, jana nilikuwa na watch live. Eh? Ati Mama Riaga amekidnapiwa. Na amekidnapiwa kiaje? Na nani anajua penye Mama Riaga anaishi? Wanajua kwa kina Riaga? Ni hawa magaidi. Wanajua kwa kina Riaga. I think hapa mahali mpaka kuna msaliti. Kunaweza kuwa na msaliti. Hawa magaidi wamejuaje kwa Mama Riaga? Walijua aje? Unajua hiyo mission ya Malindi, hao watu wataki Riaga aende kwa hiyo mission. Kwa maana Riaga anaenda kufunua vitu mob sana. Vitu mingi zinaenda kujulikana. Na ilifaa hao watu wa exposiwe. So wanatafuta mbinu vile wanaweza fanya Riaga atoke Malindi. Ndio hiyo mission ibakie Senior Dev na Freddy na Ndolo. Na unajua the problem is hiyo mission kama haina maombi, my friend, it will not be successful. Those people are carrying cultic altars. Hao ni wanaabudu shetani. Majini kila mahali. Majini, majini, majini. Guy. Na watu wa Malindi wanaishi aje hapo mahali? Yaani hiyo area yote ni magaidi tu, magaidi. Hehehe. Na let me tell you, kama wamechukua Mama Riaga, sasa hapo wamekwisha. Sasa hayo ndio makosa wamefanya makubwa, wameisha. Hatuta give up. Tutazidi tu kuwaombea, kila kitu itakuwa sawa. Najua wanaabudu shetani. Na hiyo mission haitafaulu bila maombi. Either Senior Dev atafute Pastor Joshua aende pale, ama Elijah aende pale. Wakiomba, akiomba, wakiendelea mission. Akiomba, akiendelea mission. Na Riaga vile anajua anafunuliwa mambo mengi. Hao magaidi wanatuambia ati kwa mfalme ni huko ng'ambo, kwa mfalme ni huko ng'ambo, ni huko ng'ambo, kwa kichaka sijui wapi huko. Kumbukeni ile wakati Bravo walikuwa na Jared na nani na Baba Dev kwa Kware. Hapo kwa Kware hakukuwa na manyumba. Hata kwa Kware, kwa msitu, maji, kwande nini, kwa Kware hakuna hapo manyumba. Pale penye Riaga alikuwa amesimama, huyo penye huyo gaidi mwenye alisema ako na ukimwi, ako na kansa, hata wakimuua hakuna shida. Gaidi mwenye alisema anatupa watoto kwa maji, anaua wakitupa kwa maji. Mnaona tu hiyo geti yenye huyo gaidi alienda kakaa hapo tu. Kama sio kwa mfalme, ni mojawapo ya nyumba ya Bravo. Wallahi siwadanganyi. Pale tu penye Riaga alikuwa akasema kuna mambo kwa hapa, kuna mambo hapo. Kuna mambo hapo. Magaidi wanatuonyesha ati kwa mfalme ni ng'ambo. Hapo tu penye gaidi alienda kakaa, hapo ndio kwa mfalme. Na kama si kwa mfalme ni kwa Bravo. Wallahi siwadanganyi, mtakuja kuniambia. Wanawazungusha tu akili, akili, akili ya kuwapumbaza nini nini. Remember hapo mahali kuna boats mbili za Bravo. Hapo mahali kuna mahoteli za Bravo. Eh? I don't think kama Bravo atatoka hapo aende ng'ambo kabisa. Mojawapo ya kama si Bravo. Kama hiyo nyumba si ya Bravo, ni mfalme. Maneno ya magaidi kutuambia ati ni ng'ambo, ni ng'ambo, ni ng'ambo. No. I don't think. Sidhani.
Hapo mpaka ukuwe kwa mfalme ama kwa Bravo. Alafu huko ng'ambo ndio penye kware iko. Wanaenda huko, wanapeleka watu huko wafanye kazi huko. Hapo hiyo nyumba tu, hiyo gate. Hiyo gate. Mtasikia tu. Mtasikia. Wacha na Riaga atengeneze mambo. Naomba mamake apatikane haraka sana. Akishapatikana najua anaweza rudi mission. Atafunuliwa mambo mengi mtayasikia. Guy. Hii ni Kenya ama tuko Zambia? Tuko wapi watu wangu? Na serikali imenyamaza tu, inatuangalia tu. Inaangalia tu. Hey. God. Anyway, tuombe. Mission itaisha tu. Hakuna kitu ambacho hakinanga mwisho. Kila kitu kitaisha. Kitaisha. Bye bye guys. Subscribe to Nelly TV Updates. See you later.